Kando na hayo ni kwa Tume ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa inataka taasisi za umma kutenga asilimia 1.5 ya jumla ya bajeti yao ya kila mwaka kwa mipango ya ujumuishaji wa masuala ya jinsia. Katika ripoti iliyotolewa na tume hiyo kuhusu hali ya usawa wa kijinsia na ushirikishwaji katika sekta ya umma, ripoti hiyo inaonyesha kuna wanawake wachache kuliko wanaume katika sekta ya umma. Asilimia 6 ya wafanyakazi wako kwenye nyadhifa za usimamizi, huku asilimia 1.6 pekee ya wafanyakazi ikijumuisha watu wenye ulemavu ambao ni upungufu wa asilimia 5 inayohitajika. Fredrick Parsayo na taarifa kamili, huku tume hiyo ikitoa wito wa kutengwa kwa rasilimali zaidi kwa afisi huru za kikatiba.
Tume ya kijinsia leo jijini Nairobi ilitangaza ripoti nne, miongoni mwazo zingatia pengo la kufanya Kenya iwe na usawa zaidi, mfumo wa kitaifa wa maendeleo jumuishi kwa jamii zilizotengwa, hali ya usawa wa kijinsia na ushirikishwaji katika sekta ya umma na ujumuishwaji wa masuala ya kijinsia kwa taasisi za mafunzo ya kiufundi. Ripoti kuhusu hali ya usawa wa kijinsia na ushirikishwaji katika sekta ya umma ilionyesha asilimia 92 ya taasisi za umma zimetekeleza kanuni ya kijinsia ya thuluthi mbili, huku asilimia 6 pekee ya wafanyikazi katika sekta ya umma walikuwa kwenye kitengo cha ajira cha P na zaidi.
Women have been historically marginalized and underrepresented in decision-making processes and political institutions. This is a challenge that we are actively addressing, recognizing that inclusive and diverse leadership is crucial for the advancement of our nation.
Ripoti hiyo pia ilitoa wito wa kutengwa kwa fedha zaidi kwa ajili ya mipango ya ujumuishaji wa masuala ya kijinsia, huku takriban asilimia 23 ya wizara na idara za serikali zikikiri kutotekeleza sera inayohusiana na dhuluma za kijinsia.
I humbly request your office and also Parliament and the National Treasury to reconsider the resource envelopes, not only for NGEC, but for all constitutional commissions.
Miongoni mwa changamoto zilizotambuliwa ni pamoja na mgao wa bajeti usiotosha, ukosefu wa uwezo wa kiufundi, utamaduni wa kitaasisi unaowaenzi zaidi wanaume, mitazamo hasi na mitazamo kuhusu ushirikishwaji wa kijinsia.
This sector, however, requires support and investment in setting up and strengthening their systems and programs to improve the status of gender equality and inclusion in the TVET sector and further contribute to closing gender gaps in training and employment.
Katika mapendekezo yake, ripoti hiyo inataka ongezeko la mgao wa bajeti, uwekezaji katika uwezo, taasisi za umma kuchukua uongozi kwa kuzingatia matakwa ya kikatiba kuhusu ushirikishwaji wa jinsia.
Thank you.